Mwenzake, la sivyo wote watatumbukia shimoni. Kadhalika watu wa aina moja hawezi kubadilishana wao kwa wao, kwa sababu wote wanakuwa ni wa tabia moja, hivyo inakuwa ni ngumu kubadilishana wao kwa wao. Kwa kutambua hili, Bwana wetu Yesu Kristo baada ya kuja ulimwenguni, ndio maana aliambatana na wadhambi, lakini hakuambatana na dhambi. Aliambatana na wadhambi, lakini si dhambi, ili iwe rahisi kuwakomboa wale ambao ni wadhambi. Sisi nasi ambao ni wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo tunapaswa kumwiga Bwana wetu Yesu Kristo aliye mfano na kila kitu kwetu, nasi pia tuambatane na wadhambi na si kuambatana na dhambi. Kwa kuambatana na wadhambi na si dhambi, itakuwa ni rahisi kwetu kuwabadilisha wale ambao ni wadhambi kutoka katika mwenendo wao mbaya na kuwa na mwenendo mzuri. Basi ndugu zangu, tukiwa kama Wakristo tujitahidi kuambatana na wadhambi, lakini tusijitahidi kuambatana na dhambi, kwa sababu tukiambatana na dhambi itakuwa ni ngumu kuwabadilisha wale ambao ni wadhambi, bali tukiambatana na wadhambi na si dhambi itakuwa ni rahisi kwetu kuwabadilisha wale ambao ni wadhambi na kuwa watu wema, ambayo ndiyo tamanio la Bwana wetu Yesu Kristo kutoka kwetu sisi ambao ni wafuasi wake.